Ibn Hazmi anasema faman shakka fi Muhammadin, yoyote atakaye na wasiwasi kuhusu Muhammad, ahuwa qurashiyun am yamaniyun am tamimiyun am ajamiyun, hivi Muhammad alikuwa ni mquraishi ama ni myamani am ni mtamimi am ni muajami? Ibn Hazmi akasema fahuwa kafirun gharif ghaira arif bidini, huyu ni kafiri haijui dini yake. Illa an yu'dhara bishiddati dhulmati aljahl, atasamehewa kwa sababu hajui. Wayalzamuhu an yataallama dhalik, inamlazimu Muislamu ajue nasaba ya Mtume. Wayalzamu man sahibahu, na inamlazimu mtu ambaye anayeshikamana na huyu rafiki yake huyu mtu ambaye hajui nasaba ya Mtume, an yuallimahu, amfundishe. Ndio maana nimekufundisheni. Tunaweza tukatoa zawadi hapa, nasaba ya Mtume haijulikani. Unaweza ukatoa zawadi ukawauliza mchezaji wa kimataifa kutoka Barca Barcelona, ama ligi ya UEFA itaanza tarehe ngapi, ama ligi ya UK nani anayeongoza kwa pointi ngapi? Humu mna vigogo wengi sana wataweza, lakini humu ndani tunaweza tukawauliza watu, Imamu Shafii rahimahullah amezaliwa mwaka gani, amekufa mwaka gani? Imamu Abu Hanifa rahimahullah kazaliwa mwaka gani, kafa mwaka gani? Lakini hawajui. Watu wanamjadili mwanasiasa. Mwanasiasa atakusaidia nini? Bwana, umemwona mwanasiasa kichwa hiki, umemwona mchezaji huyu kichwa, huyu mwanamuziki akisimama pale najisikia raha. Salala Muhammad. Hii ni hatari. Kwa hiyo umma, ndio maana Ibn Hazmi kwamba yule aliyekuwa naye, ndio maana nimewafundisha Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, bibi yake mzaa baba Fatima bint Amr, bibi yake mzaa mama Burra bint Abdul Uzza, mama yake mzazi ni Amina, babu yake wa kwanza Abdul Muttalib, babu yake wa pili ni Hashim. Hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.